Mission 21, niwapongeze sana na niwashukuru kwa kusaidia hawa wananchi wangu kuweza kufikiria. Tanzania ni kubwa, wilaya ni nyingi, mikoa ni mingi, lakini kwa nini Chunya? Niwashukuru kwa kuichagua Chunya kuwa sehemu ambayo mmekuja kufanya mafunzo haya. Na uko msemo asili yake ni msemo wa Kichina, anasema hivi: ukitaka kumsaidia mtu usimpe samaki, ukitaka kumsaidia mtu mpe nyavu. Ukishampa nyavu, yeye atakwenda kuvua yeye mwenyewe. Ukimpa samaki atakula samaki leo na kesho hana, baada anahitaji tena samaki. Lakini ukimfundisha kuvua samaki alafu ukampa nyavu, yeye mwenyewe ndo atajua wakati gani anakwenda kuvua, anavua kiasi gani, na pengine atapata ziada. Sio kwamba atavua kwa ajili ya kula tu, hapana, atapata mpaka ziada ya kufanya shughuli zake nyingine kwa ajili ya biashara na kwenda biashara. Kwa hiyo niwashukuru sana wote mlioshiriki katika kuandaa semina hii kwa kuja kuwapatia ndugu zangu hawa wenye mahitaji maalum, kuja kuwapatia nyavu ili sasa waende wakavue samaki kwa kiwango ambacho wanaona kwao kinafaa. Nawashukuru sana. Kama ambavyo nimekuwa nikisema siku zote, juhudi hizi mnazozifanya ninyi mmekuwa mkono wa pili wa serikali kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuihudumia jamii. Na baba mchungaji hapo umeeleza vizuri sana. Kuna watu wakiwa sehemu fulani wana jina lao, lakini wakienda sehemu nyingine ni watu wale wale wanakuwa na jina jingine. Hawa waumini wakiwa huko wanaitwa waumini, lakini wakitoka kule nje, mimi nikikutana nao siwaiti waumini, na waita wananchi wangu na mimi pia. Lakini sote kumbe tunahudumia watu wale wale, lakini katika mazingira tofauti. Kwa hiyo sio wajibu kwamba tuwahudumie kiroho tu, hapana, lakini tuwahudumie hata katika hali ya namna ya kukabili mazingira yanayowazunguka. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru kwa sababu mnaunga mkono juhudi za serikali ambazo inazifanya. Na mimi napenda niseme serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan inawajali sana watu wenye mahitaji maalum. Sawa. Risala hapa imeeleza vizuri na changamoto zimeelezwa, lakini mimi nitazungumza mambo kidogo kwa jinsi ambavyo tuna na sisi kwa upande wetu tunavyowahudumia hawa watu wenye mahitaji maalum. Kwa wilaya nzima ya Chunya tunafahamu kwamba hawa watu wenye mahitaji maalum wanahitaji kwanza, kitu cha kwanza wapate elimu, ndio kitu cha kwanza. Kwa wilaya nzima tunavyo vituo 43 ambavyo vinatoa elimu kwa watu hawa wenye mahitaji maalum. Tunavyo vituo 43 na tuna jumla ya watu wenye mahitaji maalum wilaya nzima ambao tunawatambua na tunaendelea kuwahudumia 296. Hao tunao, tunaendelea kwenda kuwahudumia. Lakini kama vile haitoshi, tunao wanafunzi jumla wanafunzi 40 ambao tunao darasani, tunaendelea nao katika vituo vyetu vikubwa viwili. Kimoja kiko Lupa Tingatinga na kingine kiko hapa mjini shule ya msingi Kibaoni, kipo kituo pale. Na mimi ningeomba, nitafurahi sana, pamoja na kwamba semina hii inafunga pale Kibaoni, tuna shughuli maalum tunaifanya. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatuletea fedha kwa ajili ya kujenga bweni moja hapo shule ya msingi Kibaoni, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale ambao, maanake hawa wanapokuwa wanapata elimu, wako ambao wanaweza kwenda nyumbani na kurudi, lakini kuna wengine ambao hawawezi kwenda nyumbani na kurudi. Lakini hata kama kwenda na kurudi, wazazi na waangalizi wanapata tabu sana, kwa sababu lazima waende nao na lazima warudi nao. Sasa huu ni mzigo mkubwa sana kwa mzazi, sababu anaacha shughuli nyingine, shughuli inakuwa ni hii tu, sio shughuli ya uzalishaji, shughuli ya kuhakikisha kwamba anampeleka shule na kurudi. Baada ya kuliona hili, serikali imetupatia fedha shilingi milioni 100. Tunajenga bweni pale shule ya msingi Kibaoni. Mimi nitafarijika kama timu hii iliyoko hapa, sijajua ratiba imekaaje, lakini afisa wangu wapo waratibu na kwamba na ninyi mnaweza mkaenda mkatembelea kuona ile shule, lakini mkatembelea kuona lile bweni linalojengwa pale. Serikali imetupa milioni 100, tuko tunaendelea na ujenzi na tutalikamilisha, na tunakuja kuwaweka wale ambao hawana namna, ili tuhakikishe kwamba na wao wanapata elimu, tuwatue walezi na wazazi mzigo kwa tunawaleta kila siku kwenda na kurudi nyumbani. Kwa hiyo hilo, kama mtaona ratiba inaruhusu, mnaweza mkaenda mkatembelea na mkaona angalau, wanasema kuona ndio kuamini. Serikali iko inafanya mambo makubwa. Yote haya ni katika kuwajali watu wenye uhitaji maalum. Na mimi niseme tulikuwa na sensa mwaka 22. Katika sensa tuliyoifanya mwaka 22, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa ni maalum ilikuwa ni pamoja na kuwatambua watu wenye uhitaji maalum. Nchi nzima tunazo takwimu za watu wote wenye uhitaji maalum, na tunajua mahali walipo na tunajua nani anawahudumia, sababu dodoso ilikuwa linatuongoza kukusanya takwimu zote hizi. Tunawajua kuanzia kitongoji, kijiji, kata, mtaa mpaka wilaya, tunajua. Tawapeni mfano mmoja. Kwa watu wenye ulemavu wa ngozi, jumla Tanzania nzima tunao watu wenye ulemavu wa ngozi 74,000. Huo ni mfano tu mdogo kwamba tunazo takwimu. Hawa 74,000 tunawajua walipo, tunajua nani anasimamia maisha yao ya kila siku. Wote tunawajua kwa sababu takwimu tunazo, tulizikusanya. Yote hii ni kwa nini tunakusanya? Kwa sababu tunahitaji, maka wakishakuwa ni watu wenye mahitaji maalum, basi tunahitaji na wao tuwahudumie kwa mujibu wa mahitaji yao. Kwa hiyo muendelee kutuamini serikali, tutahakikisha kwamba wote wenye mahitaji maalum tutawahudumia, kwa sababu tunazo takwimu, nani yuko wapi, chini ya uangalizi wa nani, na ana hali gani. Hata huyo ambaye anamhudumia tunajua uwezo wake ukoje. Hiyo ndio kazi ya serikali. Kwa hiyo sisi tunapoona kwamba mchungaji mnakuja kutuunga mkono katika hili, na sisi tunafarijika sana, kwa sababu mnafanya kazi ambayo ni wajibu wetu kama serikali, lakini pia hawa ndio waumini wenu ambao na ninyi mnawajibika kuwahudumia kiroho, lakini zaidi na kuwajenga katika maisha yao ya kila siku. Lakini niseme kwenye risala hapa yako mambo yameelezwa. Katika mambo yaliyoelezwa nachukua tu machache niyajibie. Hawa wamepata mafunzo, lakini mafunzo haya si lazima wakayatumie huko wanakoenda. Sasa wanakwenda kuyatumiaje? Umempa nyenzo ambayo maanake ni ujuzi, lakini kuna kitu kingine ambacho unatakiwa pia aongezewe. Serikali kama mnavyofahamu, tunayo fedha maalum ambayo kila halmashauri inapaswa kukusanya fedha hizo kupitia mapato ya ndani, kutenga 10% ya mapato kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya vijana 4% kwa 4, lakini pia kuna 2% ambayo hii ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hii wanayo 2% yao. Kipindi kirefu kilichopita kidogo hapo nyuma, serikali ilikuwa imesitisha utoaji wa mikopo hiyo ya 10%. Ziko changamoto zilizojitokeza, watu wanachukua wakidhani kwamba labda kama wanavyopewa sadaka, lakini hiyo sio sadaka, ni mzunguko, kwa maana kwamba ukipewa ukarejesha, anapewa tena na mwingine na mwingine na mwingine, hatimaye wote tutafika mahala tutaenea. Sasa nafurahi kuwaambia kwamba serikali kuanzia sasa imerejesha tena mikopo ya 10% imesharejesha. Yako mambo yamerekebishwa, tumetengeneza kanuni kwa ajili ya kusimamia mikopo hii kwa utaratibu mzuri zaidi kuliko utaratibu tuliokuwa tukitumia hapa nyuma. Na mimi nafurahi kuwajulisha leo asubuhi, siku ya leo, mimi nimeteua kamati ya watu watakaosimamia hii mikopo. Nimewasainia barua za uteuzi leo leo, hiyo kazi ianze kusimamia hii mikopo. Kwa hiyo kwa wilaya yangu ya Chunya tayari tumeshajipanga, kwa maana hii 2% inakuja kuanza kutolewa kupitia wale watakaoomba kwa vikundi na kupitia hii kamati watakaa, watachambua na kila mtu atapata. Na mimi niseme wazi, kipindi hiki chote ambacho mikopo ilikuwa haitolewi, si kwamba fedha hakuna. Tuliendelea kutenga fedha kiasi cha 10% kama ambavyo tunatakiwa, maelekezo yanataka kufuata. Tumeendelea kuifanya hivi. Na tunapozungumza leo hii, hii ni serikali ya uwazi na ukweli. Kwenye hii 10% tunayo takriban shilingi bilioni 1. Sisi wilaya ya Chunya tumeendelea kuzitunza, kuzitunza, kuzitunza. Kuna 4% ya kina mama, 4% ya vijana, lakini kuna 2% ya watu wenye ulemavu kwenye hizo fedha, na sisi tutazitoa kwa mujibu wa watu watakapokuwa na kidhi vigezo na kamati itakavyoona. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mkurugenzi FUWAVITA, mafunzo haya mmeyatoa wakati mwafaka. Mratibu wa diakonia, mafunzo haya mmeyatoa wakati mwafaka. Ni wakati wanajengewa uwezo, lakini na huko tena fedha nayo inaanza kupatikana. Kwa mimi niagize, mwagize mkurugenzi, tupate takwimu pia ya watu hawa waliopewa mafunzo haya, ili tuone sasa kile walichofundishwa, tuone namna gani ya kuwezesha ili waweze wakafanya angalau hizo shughuli ambazo wamefundishwa, na sisi tuanze kuona matunda ya mafunzo haya. Na sisi tutaunga mkono juhudi hizi ambazo mmezifanya, na sisi tutawapokea na kuanzia, tutashirikiana pamoja kuona namna gani tunakuja kuliendeleza hili, sababu ujuzi nao ukiupata ukakaa nao tu huutumii, mwisho wa siku utasahau, si ndivyo inavyokuwa? Kwa hiyo niwaeleze ndugu zangu, uko umuhimu kwa kweli wa kusaidia kundi hili. Kundi hili halisaidiwi kwa sababu tu unamsaidia huyu mwenye changamoto ya uhitaji maalum, lakini tunasaidia pia na mwangalizi anayemwangalia. Unakuta mtu mmoja tu mwenye mahitaji maalum anaangaliwa na zaidi ya mtu mmoja, lakini huyu anayemwangalia manake kaishafunga shughuli zake nyingine za kujitafutia kipato. Hilo lazima nalo tuliangalie. Kumwangalia mtu masaa 24, huo ni muda ambao mtu mwingine angefanya kazi yake ya kujipatia kipato, lakini unakuwa umejifunga. Kwa hiyo lazima tuangalie namna ya kusaidia wote hawa. Nani anamwangalia huyu ambaye ameacha shughuli zake, lakini hamwangalii huyu peke yake. Wakati anamwangalia huyu, wako tena wengine wanamtegemea, lazima nao pia akawahudumie kama ambavyo na wengine wanapata huduma. Ni namna gani anaweza akatenga muda wa kutafuta kipato kwa ajili ya familia na kumhudumia huyu kwa 10%. Kwa naona hii ni changamoto. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwahudumia watu wote. Na mimi niseme hatujaanzia hapa. Tumeshafanya hizi huduma za kuhudumia watu wenye makundi maalum.
Kabla ya hapa kusitisha mikopo, tulishatoa mikopo kwa watu wenye mahitaji maalum. Tunavyo vikundi 12 tulikuwa tunaendelea kuvihudumia ambavyo tumevipa karibu milioni, vikundi hivi tumevipa milioni 97. Tuna vikundi vitano tumevipa milioni 97. Lakini pia tunao watu wawili walikuja kama wao na wao tukawapa mikopo kwa kiasi cha milioni 7. Mpaka hapo tunakuja kufunga mikopo ilipoishia. Labda niseme jambo moja na mimi niwaombe, kupitia uzoefu tuliopata huko nyuma, pia tunakuwa na changamoto ya urejeshaji. Manake lazima tuwe wa kweli na wawazi, manake hizi ni fedha zinakuja, lakini zinatakiwa zizunguke. Kwa hiyo mtu ukipata mkopo, kumbuka pia kurejesha ili na mwingine apate. Lakini tatu, na wewe pia unaporejesha unajenga imani kwa yule anayekukopesha, ili tena akukopeshe kwa mara nyingine na pengine akukopeshe kiasi kinachozidi. Nimesema nitakuwa muwazi. Tunayo mifano ya baadhi ya watu wenye mahitaji maalum tumewapa mikopo, lakini urejeshaji wao umekuwa ni wa kufukuzana fukuzana. Hili nalo pia tuliseme, maanake halipendezi. Sijajua kosa liko wapi, kama walijengewa uwezo mapema ama hawakujengewa. Lakini nitautoa mfano mmoja, nitatoa miwili. Uko mfano, kuna watu walileta mchanganuo wao mahitaji maalum, kikundi cha watu watano, tukawakopesha mpaka Costa. Costa ni hela nyingi, ni mkopo karibu milioni 60 tuliwapa. Walikuwa warejeshe kwa kipindi cha miaka 5, lakini matokeo yake hata mwaka haukwisha, walirejesha kwa wastani kama miezi 4. Baada ya hapo ikaenda na wao hawakuhudumia chombo vizuri, ikaenda mpaka injini ikanoki. Sasa hivi inahitaji milioni 16, fedha tena hawana, iko gereji wametelekeza kule. Sasa na sisi hatujui kama kule gereji bado vifaa vile vipo au na vingine wanachomoa kwenda kutengenezea magari watu, hatujui. Lakini yote hiyo ni katika mkopo ule ule. Unaweza mkaona huo mfano, sio mfano mzuri, lakini lazima tuutoe kwa sababu lazima tujifunze, na haya ndio yalipelekea mpaka kusitisha nini mikopo, kwa sababu kulikuwa na changamoto za namna hiyo. Wako wengine tumewapatia mikopo. Kuna mwingine yuko hapa hapa opposite, tena hapa hapa opposite, anatengeneza mihuri nini, yule naye ni tulimpatia mikopo. Na kuna mama mwingine yuko kule Kibaoni anatengeneza zile ponchi za hawa wachimbaji, anafanya kazi ya soda nini wasi nini, lakini hiyo naye ni katika wale ambao wamenufaika na mikopo hii. Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, tutatoa mikopo, lakini ni wasihi sana, kila atakayepata mkopo akumbuke kurejesha. Kurejesha kunampa nafasi tena mtu mwingine, usimziwie mtu mwingine, kwa sababu vinginevyo tunafanya sasa mkopo uishie kwako tu, wakati tunataka tuwafikie watu wengi zaidi, kwa sababu bado tunaendelea kutenga fedha. Kipindi kifupi tumekusanya karibu bilioni 1, tumekwenda kuitoa kwa asilimia 442, bado tunaendelea kutoa na zingine, lakini pia tukiendelea kupokea kutoka kwa wale tulio wakopesha, tutawafikia na wengine wengi zaidi. Na pengine kuna dhana tu imejengeka kwamba vitu vinavyotolewa na serikali au ni serikali, yaani wanachukua wanaweka mfukoni, basi anaenda kufanya anavyotaka. Tumeshuhudia huko kwenye mitaa, kwa sababu hivi vyombo vya kukopesha mtaani vipo. Tumeshuhudia watu wanabebewa mpaka vyombo vya ndani, friji linabebwa, TV inabebwa, makochi yanabebwa, migogoro ndani ya ndoa. Manake wakija kubeba, baba naye hapo ndipo anapoanzia. Kwanza hukunishirikisha mimi, siwezi kukubaliana na TV hapa haiondoki, kwa sababu wakati unakwenda hukunishirikisha, japo kwenye kula walikuwa nakula wote, hilo hakuhoji, lakini ilipokuja changamoto ya urejeshaji, hayo hakubali. Matokeo yake yanasababisha na ndoa kufanya nini?
Kuingia kwenye migogoro na nyingine zimevunjika. Kweli si kweli? Sasa kama tunaweza tukarejesha kwenye vikoba tena vyenye riba, maana mgogoro unaanzia kwenye riba. Serikali sisi hatujaweka riba, tumekwambia wewe tulivyokukopesha, fanya biashara yako, fanya shughuli yako, lakini mwisho wa siku rejesha kiasi kile kile. Sisi tunachokitaka ni kurejesha kwa mujibu wa kile tulichokubaliana. Kama tumesema utarejesha shilingi 10,000 kwa muda fulani, rejesha hizo 10,000, maliza, jijengee uaminifu, omba tena. Kingine sisi serikali mnataka tufanye nini? Labda niwaulize ndugu zangu, vikoba vinawanyonya mpaka damu. Sisi tunatoa fedha ambazo hazina riba. Kingine ndugu zangu, nataka sisi serikali tufanye nini? Mna deni na Mheshimiwa Rais katika hili? Mna deni naye? Tufanye nini? Au mnataka kwenda kwenye vikoba pengine? Hata ukienda benki bado nako kuna riba. Tena ya kwenye vikoba umewekewa na faini. Na kuna riba, lakini kuna tena kingine wamekaongeza pale. Kuna faini tena pale. Kwa hiyo ukimkuta mama wa watu yuko kwenye kipindi cha faini, unaweza ukamkuta mtu anaongea peke yake hata barabarani. Anajiuliza maswali, anajibu, anafanya nini? Yote ni katika kukimbizana na hilo. Lakini sisi tuna mikopo haikudai riba, inakutaka wewe kilichokopeshwa kirejeshe kwa kipindi maalum na kwa utaratibu maalum. Kwa mimi niwaombe, tutarudi kutoa mikopo. Timu yetu ndio tumeteua timu leo, itaandaa utaratibu, watautoa, tutatangaza, maana haitakuwa siri. Lakini mimi niwaombe mkurugenzi, tutoe tu upendeleo kwa timu hii ambayo sasa tayari imepata mafunzo, ili tuone mafunzo haya yanatumikaje. Lakini pia baba mchungaji, tukiwapa mikopo pia kupitia usimamizi wako, mtusaidie kuwasimamia na kuwafuatilia hawa ili wasiwaangushe kwamba wamepata mafunzo hapa alafu wamekwenda kule wamefanya ndivyo sivyo. Najua Mchungaji Godfrey, wewe ni mfuatiliaji wa mali za kanisa. Sasa na katika hao tusaidie kufuatilia kama wanaofuatilia hizo hizo za kanisa, tubanane na hao wasije wakatuangusha kwamba hawakuelewa mafunzo ama ni nini. Lakini sisi tunaamini waliopita mikononi mwako kwa baraka za maombi haya hawatakuangusha. Baba mchungaji.
La leo, na hasa siku hii muhimu sana ambayo semina ilihusiana na ujasiriamali, na wawezeshaji wa semina hii wanaitwa FUWAVITA, Furaha ya Wanawake Wajasiriamali Viziwi Tanzania. Ya FUWAVITA, Furaha ya Wanawake Wajasiriamali Viziwi Tanzania. Na tumemshukuru Mungu sana kwamba bidhaa mlizokuwa mnaziona pale, wawezeshaji ni hao hao wa makundi maalum, hawazungumzi, wanaongea kwa vitendo, hawasikii. Na kwa sababu hiyo semina ilifana sana, kwa sababu wamefanya kwa uhalisia wao pia wakiwa ni makundi maalum. Kusanyiko hili ni la makundi maalum ya watoto wako kiuongozi, wanachunya kwa upana, sio hapa tu, wengine wanatoka Mlima Njiwa, wengine huko na kule, lakini wamekusanyika kwa pamoja hapa. Huu ni mpango wa kanisa letu la Moravian jimbo la Kusini Magharibi, ambao una idara moja inaitwa udiakonia, na udiakonia katibu wake ndiye huyu mwenyeji wetu, ndiye katibu wa idara ya udiakonia. Ndani ya idara ya udiakonia kuna kitu kinaitwa CODISO. CODISO wao ndio wanaratibu na kuendesha shughuli hizi chini ya idara ya udiakonia. Nini maana ya CODISO? Ni Compassionate Diaconic Services Organization, ambayo sasa wawezeshaji kama nilivyosema ni wenzetu wa FUWAVITA ambao wamefanyika baraka sana. Kwa nini Diakonia au kwa nini CODISO ndio wafanye shughuli hizi? Kwa sababu kanisa letu limejikita kwenye huduma, na kama limejikita kwenye huduma, basi libaki likihudumia watu mambo ya kiroho na mambo mbalimbali kwa mujibu wa katiba yake. Lakini inapogusa tayari ufadhili ambao unagusa fedha, unagusa miradi, kanisa likaona ni vizuri likasimishe uendeshaji wa huduma hiyo ya miradi kwa chombo ambacho kitakaa kwa utaratibu ambao kitakuwa na mahusiano na serikali, kufuata utaratibu, kwa sababu ndani yake kutakuwa na kutoa taarifa hata za mapato na matumizi, ambayo kanisa kama chombo cha huduma kikaona wakati fulani vizuri wakasimishe kazi hii kwa chombo hiki CODISO, ambao watalazimika kuandaa taarifa za mapato na matumizi, lakini chini ya idara hii ya udiakonia. Na tunapokwenda kumaliza rai ya kanisa katika mchakato mzima wa kukutana na makundi maalum, kanisa linatambua kwenye jamii zetu, si wilaya Chunya tu, popote pale kuna makundi maalum wengi sana sana. Kwa rai ya kanisa, kwa njia hii na kwa vyombo hivi, tuwaombe Watanzania, tuwaombe Wakristo kwa Waislamu, lakini kwa dini zozote zile, basi watambue uwepo wa hawa watu makundi maalum, kwamba hawako kwa bahati mbaya duniani, ilimpendeza Mungu. Kwa hiyo wasiwafiche ndani, wawatoe, watokeze, ili wakutane na jamii ambayo inawaweka sawa na watu wengine. Na kanisa linaamini kwa muunganiko huu ambao serikali yetu imetuwekea mtandao mzuri wa amani na utulivu, basi wakiwatoa watu wao walio ndani ya nyumba zao kama makundi maalum, watakutana na elimu ambayo itawatoa pale walipo na kuwasogeza mahali pengine. Na kanisa halijanyamaza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kule makao makuu kuna mpango mkubwa kabisa wa kuandaa senta ambayo itajengwa kituo chenye kuhifadhi, chenye kupokea bidhaa hizi ambazo zinatengenezwa kutoka huko na kule. Kama hawa wakiendelea kutengeneza, kutakuwa na mahali zinatunzwa, ili kama kuna uhitaji basi ziweze kupatikana pale. Na mpaka sasa hivi kanisa letu la Moravian tayari lina uwanja, liko kwenye mazungumzo na wadau mbalimbali ili waweze kusapoti kwa ajili ya ujenzi wa hicho kituo ambacho kitahusika tu na shughuli hizi za makundi maalum. Na nimalize kwa kusema tumepata ushirikiano mkubwa sana wa serikali kwa ngazi zote, na tulipofika Chunya ndipo tumepata ushirikiano mkubwa sana kwa sababu ya mazingira ambayo mmeshayatengeneza tayari. Na tumekuwa na ahadi hii kwamba sisi kama kanisa bado ni chombo ambacho twahitaji kujua serikali inafanya nini, inatuagiza nini, ili tuweze hawa wananchi wa Tanzania ambao tulikuwa nao kwenye ibada ni waumini, lakini tukiwa nao huku nje ya ibada ni Watanzania. Na kama ni hivyo, tuwaunganishe kwa pamoja, tukiunganishwa na Utanzania zaidi kuliko madhehebu mzee yetu, kuliko dini zetu. Na mpango ambao wilaya yetu ya Chunya mnaufanya wa kutuweka vizuri pamoja unatufanya sisi tuwaunganishe kwa urahisi watu hawa kwenye makundi yetu na kwenye majengo yetu ya ibada. Na tukikaa kwenye makundi yetu na dini mbalimbali, bado kila watu wanashuhudia mema kwa ajili ya usalama uliopo na amani iliyopo katika wilaya yetu ya Chunya. Kumbe basi tukukaribishe sana sana sasa kwa ajili ya kushuhudia haya ambayo umeshashuhudia mengine tayari, lakini baadaye tutakuwa na neno kwao baada ya taarifa zao muhimu, ili hawa watu ambao ni makundi maalum wafike mahala wasijihukumu kabla ya kuhukumiwa, wajue Mungu anaweza kawasaidia pia, kwa sababu hawa wanaowafundisha nao ni makundi maalum, wamepiga hatua kubwa sana. Kumbe hawa pia wanaopata elimu hii wajue baada ya elimu hii wanaweza wakasogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumewaomba hawa watu kwamba elimu hii isije ikawa ya hapa darasani tu, wakiondoka ndio mwisho. Hapana, ila wawe na namna ambayo wataifanyia kazi haya ambayo wamejifunza, na si tuyafanyia kazi tu, tuwe na mawasiliano nayo pale wanapokwama. Sisi kama kanisa tupo tayari kuwashika mkono, tufanye lipi ili elimu walioipata iwe ni elimu endelevu.
Kwa mustakabali wa maisha yao mazuri, si ya baadaye tu, lakini hata sasa. Kumbe kwa kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wetu
Mbele yako ni wanasemina waliohudhuria kikamilifu semina ya ujasiriamali katika eneo la usindikaji na kutengeneza bidhaa kwa muda wa siku 5 ambayo imekuwa na matokeo mazuri na yenye kuleta maendeleo chanya ya kuweza kujiajiri au kuweza kuwaelimisha jamii yetu ya watu wenye ulemavu ambao hawakufika hapa. Ndugu mgeni rasmi, semina yetu ilianza tarehe 23 mwezi wa 9 2024 na kuhitimisha leo tarehe 27 mwezi wa 9 2024, na tumefanikiwa kujifunza mambo mengi na mazuri kama vile tumejifunza usalama wa chakula, jinsi ya kuhifadhi malighafi na mashine. Tumejifunza bidhaa za usindikaji ambazo ni pilipili ya embe, sambusa, tambi, pasta, majani ya chai yenye viungo, uokaji wa mikate au keki, siagi ya karanga, kitunguu saumu na kitunguu saumu cha kilichochanganywa na tangawizi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa na yenye kuleta matunda katika kufanya semina za ujasiriamali, CODISO na Kanisa la Moravian JKM tumefanikiwa pia kuwapatia vifaa tiba watu wenye mahitaji maalum kama vile vitimwendo, fimbo nyeupe na matibabu. Pia tumechangia kuwakatia bima za afya. Pamoja na hayo, bado tuna changamoto ya kituo cha udiakonia, yaani Diaconical Rehabilitation and Training Center. Kituo hiki kitasaidia kupata sehemu ya kusindikia vyakula vyetu katika mazingira safi na salama. Pia kitasaidia watu wa makundi maalum kufanya kazi ya mikono kama kusuka vikapu, kuunda mabegi na kadhalika. Kituo kitasaidia masuala ya tiba kama kufanya mazoezi ya viungo na masuala ya ushauri nasaha. Changamoto ya mikopo. Tunajua serikali yetu ni sikivu na inayotambua makundi yote, lakini tunaomba changamoto ya mikopo ya halmashauri ipunguze milolongo ya uombaji hii mikopo, na hasa inatakiwa iwe rafiki kwa jamii yetu ya watu wenye ulemavu. Mikopo ya mashine kutendea kazi. Kutokana na mafunzo tuliyoyapata, jamii yetu imehamasika sana, na kwa jiografia ya mkoa wetu wa Mbeya upatikanaji wa bidhaa ni rahisi. Hivyo tunaomba serikali iongeze kipengele cha mikopo ya mashine. Mazingira na vipaumbele. Ombi letu hasa katika sehemu za kutolea huduma, mazingira sio rafiki, kuanzia miundombinu, hasa tunapoenda kupata huduma hizo. Mfano, halmashauri ya jiji, ofisi ya afisa maendeleo wa jamii na mkurugenzi zina ngazi nyingi kiasi ambacho mlemavu wa viungo au asiyeona inakuwa ni ngumu kufika. Mashine namba 6, mashine na mitaji. Pamoja na mafunzo tuliyoyapata, bado jamii ya watu wenye ulemavu inaishi katika maisha yaliyo duni, ambapo inapelekea kushindwa kumudu kupata mitaji na kuweza kumiliki mashine, iwe kwa kikundi hata kwa mtu mmoja mmoja. Hivyo tunawaomba wadau mbalimbali watakaokuwa tayari kutusaidia kulipia gharama za kununua mashine za kusindika vyakula kama ya kutengeneza siagi. Namba 7, elimu juu ya watu wenye ulemavu. Tunaiomba serikali pamoja Na mashirika mbalimbali kuendelea kutoa elimu na kuweka misisitizo juu ya kuishi na kuwatambua watu wenye ulemavu kama sehemu ya jamii na isiyoonyesha ubaguzi, unyanyapaa, kwa sababu mtu mwenye ulemavu ana haki ya kuishi, haki ya kuwa na makazi, haki ya kutodhalilishwa na kuheshimiwa utu wake, hasa majina yanayotumika mitaani kama Chiba, Baga, Kiwete, Kilema, Kipofu, asiyesikia, Taira. Pia wazazi au walezi wasiwafungie ndani na kuwanyima haki zao za msingi kama kusoma, kucheza na kusafiri. Tunaomba serikali iendelee kuwasaidia wanafunzi walioko mashuleni kwa kujenga miundombinu na vitendea kazi, pia mashirika kuwasaidia watu wenye ulemavu vifaa saidizi. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru tena wewe na msafara wako kwa kutenga muda wenu na kuja kuhitimisha semina yetu leo iliyofanyika hapa Chunya. Hakika Mungu awabariki sana.
Ndugu mgeni rasmi, sisi watu wa makundi maalum na ulemavu tumefurahi sana kupatiwa mafunzo haya ya ujasiriamali kwa sababu mafunzo haya yamekuwa ni msaada mkubwa kwetu. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa kukujulisha kuwa tangu kuanza kwa mafunzo haya siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024 hapa katika kanisa la Moravian Tanzania usharika wa Chunya mjini, washiriki tumejifunza mambo mengi. Tumejifunza kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile viungo vya siagi, siagi ya karanga, unga wa lishe, pilipili ya mbilimbi, biskuti, karanga na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, pia tunayo furaha kubwa kukutaarifu kuwa tukiwa tunaendelea na mafunzo haya tulibahatika kutembelewa na ugeni kutoka Mission 21 au Mission 21 walioongozana na wageni kutoka nchi mbalimbali kama vile Sudani Kusini na Kenya. Katika ziara yao tulijifunza mambo mbalimbali kutoka kwao, pia nao walijifunza mengi kutoka kwetu. Ndugu mgeni rasmi, shukurani zetu za dhati tunapeleka kwa shirika la Kidiakonia CODISO chini ya mkurugenzi ndugu Eliud Mahenge, shirika la FUWAVITA chini ya mkurugenzi wake Bi Anet Gerana, na kwa upekee kabisa shirika la Mission 21 au Mission 21 kwa kufadhili mafunzo haya. Tunaombea kwa Mungu awape maisha marefu yenye baraka tele ili wazidi kutupatia mafunzo zaidi na zaidi ili tuzidi kusonga mbele. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa mafanikio, sisi watu tulio katika makundi maalum tumefanikiwa kutengeneza bidhaa mbalimbali na kuziuza, na zingine tunazo hapa na tunaomba mtuunge mkono kuzinunua. Tunafurahi bidhaa zetu kupata wateja, na tunaomba pia wewe mgeni rasmi na wadau wengine mtusaidie kutafuta soko pindi tutakapoanza rasmi kutengeneza bidhaa zetu wenyewe ili kujipatia kipato na kutokuwa ombaomba. Ndugu mgeni rasmi, changamoto ziko nyingi. Sisi watu tulio kwenye makundi maalum tunaomba kutambulika kama binadamu wengine, kwani tunaweza kufanya shughuli zote endapo tutafundishwa. Pia kupata semina kama hizi mara kwa mara. Pia tunahitaji msaada kutoka kwa wadau mbalimbali watakaotusaidia kupata mashine ya kuchakata bidhaa zetu. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, tunapenda kuwakaribisha ndugu zetu wote mliokuja pamoja na mgeni rasmi. Sisi tunapatikana hapa kanisa la Moravian ushirika wa Chunya mjini. Karibuni sana, na baada ya kusoma hayo naomba kuwasilisha. Niliyosoma mbele yenu naitwa Asia Lawrence Michael.
Waweze kujiajiri wenyewe, wafanye biashara ili waweze kupata pesa za kuendesha familia zao, na waache kuombaomba, kutegemea ndugu, jamii, marafiki, kwa sababu kama ukiombaomba, jamii, ndugu, marafiki wanakudharau. Ninaomba waweze.
Kujiajiri wenyewe, kwa sababu kama wasipojiajiri wanaweza kuwaibia waume zao au na kufanya vitendo vingine vibaya. Sasa kupitia mafunzo haya, jamii lazima iwaheshimu, kwa sababu mtaenda kufanya kazi maeneo mbalimbali kwenye jamii, kwa sababu ataweza kufanikiwa kutokana na bidhaa ambazo mtatengeneza. Kwa hiyo basi, hizi bidhaa zilizoko hapa mbele yetu ni kazi ya FUWAVITA ambayo tumefanikiwa kutembea maeneo tofauti tofauti. Makao makuu ya FUWAVITA inapatikana Dar es Salaam. Dar es Salaam tumefanya mafunzo mengi sana, pia Morogoro, Iringa, Shinyanga, Rufiji na sasa tukaweza kufika hapa Mbeya. Vile vile si mara ya kwanza sisi kufika Mbeya, tumeanza kushirikiana na CODISO miaka 2 iliyopita. Tangu tulipofika Ilembula, Mbalizi, Iyunga, na tukaona ni vyema sisi tuweze kufika hapa Chunya kwa lengo la kuhamasisha wanawake pamoja na walemavu wengine waweze kufanya biashara. Mpaka sasa FUWAVITA imeweza kusaidia watu wa makundi maalum 3,500 kwa sababu wameweza kuwapatia ubunifu na pia tukawapatia vitendea kazi, mfano mashine ambazo tumezibuni wenyewe, oven, pamoja na ufadhili mbalimbali.